Mambo, uko fresh?
Poa poa. Kabisa kabisa.
Mama kitimtim.
Safi, niko poa.
Mbona naona kama mikeka ya nini tena?
Hili ni kapu, pia unaweza ukaliita ni mkeka. Mimi napenda mambo ya fashion. Napenda kuvaa vitu ambavyo watu hawathubutu kuvaa. So mimi napenda kuvaa. Kwani unanionaje?
Umependeza sana.
Nimependeza? Ah, thank you darling.
Unashiriki sana kwenye kazi za wasanii. Jana ulikuwa kwa Lulu Diva, leo kwa Harmonize. Unapata msukumo upi? Unataka kuimba dada?
Hapana, sitaki kuimba, ila napenda sana kusapoti wenzangu kwa sababu mimi hapa nilipo nimesapotiwa sana na watu wengi. Kuna watu ambao walikuwa hawanifahamu, lakini niko hapa sasa hivi nafahamika kwa sababu kuna watu ambao waliweka nguvu zao, walinisapoti, wengine nawaona DM, wengine wananiposti. Sasa kama mimi nasapotiwa, mimi nani na roho gani ya kutu nisapoti wenzangu? Kwa hiyo jana nilikuwa kwa Lulu Diva nimemsupport, na leo pia nimekuwa kwa Harmonize nimemsupport. Amenishangaza sana kuimba live. Nikasema Harmonize anaweza kuimba live band. Asije hapa akaingia stejini akaanza kuimba yeah, kama sauti ya radi ndugu yangu. Lakini ameimba vizuri live na maneno yamesikika, kaimba vizuri sana. Congratulations.
Okay.
Yeah.
Tofauti na hilo, unazungumziaje ukubwa na album na kila kitu? Yaani tofauti na live.
Jamani, stage ilikuwa nzuri. Stage ilikuwa nzuri, performance ilikuwa nzuri, light watu tumejiona tuliodamsh, yani kulikuwa mambo yote alikuwa amefanya vizuri. Napenda nimpongeze sana, na alikuwa ana ubunifu. Ubunifu wa stage alikuwa nao, ubunifu wa kuimba nao alikuwa nao. Yaani kuna wasanii unajua hawezi kuimba live eh? Lakini Harmonize leo ametuprove kwamba anaweza akaimba live.
Sawa. Umependeza, umeniambia hii ni umedesign mwenyewe?
Ndugu yangu. Hey. Nimedesigniwa sijui na nani hata, yani nimedesigniwa na dada moja anaitwa Dede kaja tu kaniambia mimi naweza kufanya hivi vitu. Kaambia nitakupiga nikuue kama uwezo ukatengeneza kitu, nikatokea mbele za watu wakashangaa. Basi akaniambia niamini, nikamwamini, akanitengenezea akaja na ile kapu ndo nimelivaa.
Ale, maana swali langu lilikuwa nafuata kwamba unaweza kumdesignia mtu mwingine.
Ndugu yangu sijui ku design hapa wala kwenye kuapa. Mimi nimeletewa tu hapa nikalivaa. Sijui kinakuwaje.
Bana, mimi nikushukuru sana kwa time.
Thank you so much.
Asante. Kwenye red carpet ya uzinduzi wa album ya Harmonize leo Afro East tunaye moja mrembo ambaye anafanya kazi za sanaa. So tutapiga naye story, tutamfahamu na atatufahamisha zaidi. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Michelle.
Michelle, tofauti na hii kazi uliokuja kufanya leo unafanya nini na nini?
Mi nafanya Vixen. Nimefanya Account Boy. Nafanya pia ni actress. Nimecheza Rebecca.
Country Boy, wakumbushe umefanya ipi?
Yeah, Dogori. Yes.
Tari, kama dogo.
Yeah, kiasi chake.
Unazungumziaje hii Harmonize leo?
Yeah, Harmonize nimei appreciate sana. Kitu kikubwa watu wamejaa kiukweli, nimependa na ameperform vizuri. Albamu yake ni nzuri. Yes.
Okay. Kazi zako unavyozifanya tuanzie hivi, una uwaga nyewe mnaonekanaga mna kama mna bana ila kimoja fanya hivi. Wewe vipi, una viwango vyako? Kwa sababu kuna mwingine anakuambia mimi bila milioni 2 sifanyi. Wewe vipi?
Mimi binafsi kama hana 500,000 sifanye. Yes.
500 tu.
500 akishuka.
Jalishi ni nani?
Kwa mtu mkubwa kama Harmonize ataniongeza.
Kama ngapi?
Sawa ni boss, angalau kama ataongeza kama mbili hivi.
Milioni 2.
Yeah. Hivyo yani.
Kulingana na ukubwa wako ndivyo kiwango unatoa, ila msanii mdogo 500,000 kianzio.
Yeah, 500,000 hivi nitafanya, lakini nitafanya kutokana na ukuta ndo anaanza. Yes.
Red carpet na nana mambo mzima.
Poa.
Sasa moja changamka na umependeza.
Kwa sababu gani? Vibe ninalo, labda tu sionekani.
Vibe nalo labda?
Sionekani.
Bana, kwenye ratiba nayo utatambulisha nyimbo pale ndani. Unazungumziaje lakini hii aliyofanya Harmonize usiku wa leo?
Kwanza namshukuru kwa kutambua uwepo wangu, kwa sababu mimi Harmonize namfahamu kitambo kama mwanamuziki. Kwa hiyo kitendo cha yeye kunitambua mimi na appreciate sana, alafu nategemea makubwa kwa sababu hajawahi kuniangusha. Yeah.
Sawa, kwenye baadhi ya interviews ambazo hata mimi nishakojigi, mmoja ya watu ambao kidogo wanakuvutiaga ni Harmonize. Uko karibu naye, ulishai kumwambia yani bana, mimi unajua unanivutiaga wewe, usingekuwaga na Sara au ukiruhusiwa kuwa mke wa pili unajua mimi nipo.
Anajua by the way. Harmonize tofauti na mitandao ni mtu ambaye niko naye vizuri. Yeah.
Vipi yani mahusiano ama vipi?
No. Ikitokea labda issue yoyote, kwa mfano ilikuwa birthday ya boss wangu, tulikuwa naye.
Ikitokea labda tuna, yani mara nyingi tunakuwa pamoja, kwa hiyo sio shida kwa mimi.
Tueleweje sasa, mnafanya naye kazi ama inakuwaje?
Mimi ni pati ya kazi yake, yeye ni pati ya kazi yangu.
Kwa lugha ya rahisi tumueleweshe mshabiki yenu, umeajiriwa na Harmonize, umemwajiri Harmonize ama mnasaidianaje kwenye kazi zenu?
Sijamwajiri Harmonize, hajaniajiri, kwa sababu kuna maswali naulizwa eti mimi ni chawa. Kuna maisha baada ya sisi kuwa wasanii. Yes. Siwezi kuwa chawa. Siko hivyo, mimi ni very expensive.
Kwa lugha rahisi ukitaka mtu akutumia atoe shilingi ngapi? Very expensive ulivyotaja.
Oh. Mimi siwezi kuwa chawa. Hata unipe hela kiasi gani, kwa sababu mimi mwenyewe na brand yangu bro.
Huwezi kuwa chawa.
Mwisho wa siku. Kwa mimi, yeah, kwa hiyo siwezi kuwa chawa mtu yoyote.
That's why yuko hapa tunakuhoji. Sawa, mimi nikushukuru, nikaribishe ndani.
Nashukuru.
Asante.